Kwa niaba ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam nichukue fursa hii ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusogeza huduma jirani ya wananchi, hususan wananchi wetu hao wanyonge wa kawaida. Kama alivyozungumza Dr. Isaac hapa ni kwamba tumepokea kiti hicho kwa ajili ya au vifaa kwa ajili ya meno na kinywa, lakini vile vile tumepokea vile vile ultrasound kwa ajili ya kina mama wajawazito na wananchi wenye magonjwa mengine. Kwa tumekuja kwa lengo la kuhakikisha hivi vifaa vinafungwa haraka sana, na leo sisi kama baraza la madiwani tutakuwa na kikao saa 9 ya kuhakikisha vifaa vyote ambavyo Mheshimiwa Rais amevileta katika jiji la Dar es Salaam na baadhi ya miradi kuhakikisha kwamba inakamilika. Na ndio maana nina ziara ndefu ya kuzunguka ndani ya jiji kuhakikisha sehemu zote hizo nazipitia, na tukiingia kwenye kikao maana yake nakuwa na kitu ambacho nimekiona mimi mwenyewe kwamba hakijafanyika au kimefanyika. Nimpongeze sana Dr. Isaac. Toka alipokuja kwenye kata Vingunguti katika zahanati ameleta mabadiliko makubwa sana. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi na unafanya kazi nzuri sana. Jiji la Dar es Salaam ameliletea ambulance 10. Katika zile ambulance 10 zimegawanywa maeneo tofauti tofauti. Kipindi cha nyuma ilikuwa ambulance hii inatumika jiji zima. Lakini baada ya kuzileta 10 na akatoa maelekezo yeye mwenyewe, kwa sababu kihistoria anaijua hii ambulance jinsi ilivyokuja Vingunguti, na yeye ndio aliyeshauri kwamba tuikabidhi jiji isitumie namba zile za kawaida, plate number. Na akasema kwamba ikitumia namba za kawaida utapata gharama mbili, la kwanza mafuta, lakini la pili matengenezo. Kipindi hicho ananipa ushauri huo, yeye ni makamu wa rais. Kwa baada ya kuleta ambulance hizi 10 akamwelekeza katibu wake kwamba ile sasa irudi Vingunguti ihudumie wananchi wa kule, hizi nyingine zigawanywe. Kwa hiyo hii tumeirudisha, lakini hii itafanya kazi mbili, na tumeshakubaliana na daktari kwamba tuna changamoto, anatokea mtu mwingine labda mgonjwa wake au ndugu yake amefariki Amana, kusafirisha ile 40,000 kuleta mwili Vingunguti, uwezo huo hana. Kwa hiyo tumekubaliana na daktari tuwasaidie wananchi. Kwa hiyo itatumika kazi mbili, la kwanza ikitakiwa rufaa kupelekwa labda Muhimbili au Amana kutokea hapa Vingunguti, ina maana mwananchi hatotoa hata shilingi 100. Lakini vile vile ikitokezea kwamba mtu amefariki labda Amana, Temeke, Muhimbili, Mloganzila, mwananchi hatatoa hata shilingi 100. Na mafuta yote sisi haya jiji la Dar es Salaam litakuwa linaleta mafuta hapa kwa wiki, gari inaenda depo. Kwa hiyo hilo halina shida yoyote, na tumekubaliana na mkurugenzi, na nimpongeze sana kakaangu Juamali Satula kwa kazi kubwa aliyoifanya na kulifanya jiji letu hivi sasa tunakusanya nje ya bajeti, maana tulipanga tukusanye bilioni 89, lakini hivi sasa tunaelekea kukusanya bilioni 120, na tutajenga hospitali tatu kubwa katika jiji letu la Dar es Salaam, bi maana majimbo yetu matatu, jimbo la Segerea, Ukonga na jimbo la Ilala, hospitali kubwa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba katika ambulance hii ni lazima dereva apatikane hapa hapa Vingunguti. Lengo na mazumuni, Dr. Isaac kama ataletewa mgonjwa usiku anatakiwa kufanywa upasuaji, wasiwe na hofu. Hii kama zahanati watafanya utaalamu wao, ikionekana imeshindikana lazima anatakiwa apelekwe Amana, basi dereva yule atachukua gari na kumpeleka mwananchi Amana. Kwa hiyo uwepo wa gari unawapa confidence wataalamu wetu kwamba kile walichokisomea basi waweze kukifanya kwa wagonjwa wetu, wasiwe na hofu. Kwa hiyo ikitokezea kwamba hali imekuwa tofauti, manake gari ipo inaweza kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo haya ndio mambo matatu ambayo tumeyajia kwenye ziara yetu, lakini kubwa ni kuwapongeza na nimpongeze sana Dr. Zaituni. Kabla ya ujio wake hii sekta ya afya kidogo ilikuwa ina shida sana katika jiji letu la Dar es Salaam. Lakini alivyokuja yeye, slogan yake kubwa aliyoingia nayo ni kufufua ambulance zote za jiji, na kweli ameweza kutumia fedha kidogo na kafufua ambulance zote zikawa zinafanya kazi, lakini vile vile magari yote ya sekta ya afya ambayo yanafanya kazi. Lakini tumeongozana na mtaalamu vile vile ambaye anasimamia masuala haya ya kinywa na meno, tunawashukuru sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tunashukuru sana waandishi wa habari. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, sasa tuwe mabalozi wa kwenda kuyasemea haya mawili ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyaleta. Mtaalamu ametuhakikishia hapa ndani ya siku mbili, maana yake huduma ya kinywa na meno itafanya kazi. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kumleta huyu mtaalamu, na alitueleza hapa Dr. Isaac, wataalamu hawa wapo wachache sana, lakini Mheshimiwa Rais imempendeza akamleta kwetu sisi. Kwa hiyo mabalozi tumewaita, lengo mnapokaa kwenye vikao vya wananchi msitangaze hizi huduma ili wananchi waweze kuja kupata huduma hiyo.
Maana kuna mwingine anasema mimi nina ujauzito siwezi kwenda kliniki wapi zahanati ya Vingunguti, kwa sababu mwisho wa siku nitaandikiwa niende kwa Mnyamani au Amana, ina maana pale plani. Lakini hivi sasa mtu ukishamwambia huduma ile ya ultrasound kama iko hapa, maana yake kabisa zile ratiba zake zote zitafanyika hapa. Kwa hiyo tunaombeni sana mwe mabalozi muweze kutusaidia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa wema ambao anaotufanyia.
Tumepata kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya huduma kwa wananchi. Hatutafanya biashara, sitakuwa tunafanya huduma. Na pia na huduma hizo mbili pia zitatuongezea na mapato yataongezeka kidogo kutoka kwa sababu tuna huduma mbili ambazo zimeongezeka. Sambamba na hilo pia huduma zingine nafikiri mnaziona kama zinavyotolewa. Changamoto hazikosi katika kila kazi, lakini tunapambana nazo. Lakini mheshimiwa, hapa nafikiri nyuma yangu hapa mnaona kuna ambulance iko hapa. Zamani ambulance ilikuwa inatumika kutembelea katika vituo vyote vya halmashauri kwa sababu tulikuwa na uhaba wa magari ya kubebea wagonjwa. Lakini kuanzia sasa mheshimiwa alishasema hii ambulance itakaa hapa kwa ajili ya kuhudumia kituo hiki peke yake. Kwa hiyo tunatoa hofu na wasiwasi wananchi wasio na wasiwasi waje wapate huduma katika zahanati ya Vingunguti. Ambulance iko tayari na dereva yupo tayari muda wote, na sisi tupo tayari kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Omar Kumbilamoto ambaye ni mstahiki meya, bila kumsahau Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake katika kusaidia wananchi katika ishu ya afya.
Ndio. Na hizo huduma mbili ambazo umesema ndo zinaanza, zimeshaanza ama zinatarajiwa kuanza, pengine kwenye taratibu za maandalizi?
Tupo kwenye taratibu za maandalizi kwa sababu tulikuwa na uhaba wa watumishi kwa ajili ya kutoa hizo huduma, lakini tunapozungumza hivi sasa nafikiri hata wenyewe mmejiona, hata mheshimiwa amejionea, tayari tumeshapata mtaalamu wa kinywa na meno ambaye ni daktari, ambaye tayari leo tumeshapata mtaalamu pia kufunga kile kiti cha meno ambaye ameahidi kwamba atakifunga leo na kesho kwa siku mbili. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaanza kutoa huduma baada ya kesho. Akianza leo na kesho na kesho kutwa tutaanza kutoa huduma ya kinywa na meno. Lakini pia ultrasound tulikuwa na uhaba pia wa mtumishi kwa ajili ya kufanya ultrasound kwa issue ya mionzi, lakini niliongea na mratibu ambaye anahusika na wataalamu wa mionzi, akaniahidi kwamba leo ataleta mtaalamu. Yenyewe iko tayari pale. Ni mtaalamu tukuja kuna kuendelea na kazi.